Watu wako. Hatutafanana sana katika namna yetu. Tuko tunaruhusiwa kuiga kile chema cha mwenzetu, namna yake anayofanya. Tunaruhusiwa hata kwenye maongozi, mambo mbalimbali. Lakini ni vizuri Mungu akikujalia na wewe mwelekeo wako. Maana Mungu anapenda tofauti tofauti hizi katika hali njema. Kwa hiyo tutajitahidi sana tuweze kuwa na uwezo wa kufundisha njia nzuri. Nenda shule ya Biblia, nenda semina kama hizi, semina njoo. Njoo semina kama hizi. Wengine tumelelewa kwenye semina kama hizi wakati tuko bado makazini. Semina, mafundisho ya kanisani. Alafu kufundisha kwa njia sahihi. Matendo 18. Kufundisha kwa njia sahihi. Si kufundisha tu kufundisha. Kwa njia sahihi. Na niseme ndugu zangu walimu wenzangu, ukiwa na bidii katika mambo haya, unajitahidi, unajisomea, soma vitabu vingine vizuri, msingi wako ni Biblia, tumekubaliana. Mungu atakusaidia siku zote, atakuwa nakupa ufahamu wa kurekebisha somo fulani ambalo limefundishwa vibaya na watu. Kwanza wewe unalielewa vizuri, ndivyo utakavyoliweka vizuri. Kama mambo ya utoaji, hata tuligundua watu wamefundisha vibaya utoaji. Bwana akatupatia namna ya kufundisha utoaji. Mungu anakupatia namna ya kufundisha uponyaji na vitu vingine vingi. Matendo 18 kuna habari ya mwalimu mmoja aliitwa Apolo. Matendo 18:24. Basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzalia wa Iskanderia, Misri huko Alexandria, mtu wa elimu. Kwa hiyo kule zamani kama kulikuwepo na Wapentekoste ambao walitengana na elimu, wangeweza kuitwa waliopotoka. Miaka hiyo kama watu wangekuwa wamegundua. Lakini hatuwezi kuwalaumu miaka yetu, Mungu ametusaidia. Hata FPCT hatuna ugomvi na elimu. Ni vijana wanaogopa tu wenyewe. FPCT haina ugomvi na nini? Na elimu, ama elimu ya mtu, kusoma kwa mtu, bidii ya mtu. Mimi nikiongoza FPCT sasa naweza nikasema katika maudhui hayo haina shida na juhudi za mtu kusoma. Alikuwepo mtu jina lake Apolo, mzaliwa Iskanderia, mtu wa elimu. Unaona watu wa elimu kwenye Biblia walikuwepo, watu waliosoma walikuwepo. Biblia inaandika, Luka anaandika, Paulo anaandika, mawakili wa mji walikuwepo, kina Erasto, wanasheria kina Zena walikuwepo, maofisa wa jeshi kina Kornelio walikuwepo, matajiri walikuwepo, sampuli ya watu wa kila aina walikuwepo kanisani. Na hii Paulo anawatambua. Tungesema Apolo ndo alikuwa askofu mkuu wa makanisa, tungeweza kusema hivyo. Alikuwa na heshima kubwa. Ni kama ile ambayo nimeikuta alionayo askofu mkuu mstaafu, nimeikuta huko Rwanda juzi. Heshima kubwa sana yule mzee anayo kule, mpaka nikashangaa, wanamheshimu kweli kule. Kazi yake alifanya miaka hii miongoni mwao, maisha yake, uongozi wake, mafanikio yake, ana heshima kubwa sana kule katika ule ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, inavuka mpaka Ulaya. Kwa Paulo aliheshima, anawataja hao, anawataja kabisa hao waliofanya kazi pamoja naye. Kwa hapa naye anatajwa huyu Apolo, mtu wa elimu, manake msomi. Katika FPCT wasomi washindwe wenyewe kukaa na FPCT, washindwe wenyewe, lakini FPCT haina shida na wasomi, haina shida. Mimi nimekaa FPCT miaka sijui mingapi, 40 sasa, katika uongozi tangu nafikiri miaka 2001 au nikianza Sanjaranda ni 2003 Miaka 20 katika mifumo ya uongozi, nimeona mengi, nimejifunza mengi. Ushinda mwenyewe tu namna ya kukaa. Mbona tuna hawa profesa tunao mpaka leo? Hawa kama profesa kubwa sana, anakaa kijiweni hapa, lakini ukimkuta kule kwenye anga zake mtu mkubwa na yale majohojoho yale mzee. Hongera sana profesa, yuko hapa. Akiona mimi yake. Miaka mingapi? Na 8. Agano la Kale Budi miaka mingapi alisoma? 20. Akazungumza baadaye akasema tu katika mazungumzo. Unajua wanaongea pole pole.
Waliobobea. Wala huwezi kujua kama wanajua vitu vingi. Akawa anaongea tu. Unajua Wafilisti hawa walikuwa Wafilisti wa aina tano. Akawataja. Nimefundisha watu Wafilisti wa aina tatu. Tena nikakama kabisa. Walikuwa aina tatu Wafilisti. Huyu jamaa anaambia walikuwa Wafilisti wa aina tano. Wa Gati, wa Ashkelon, wa Ashdodi, wa Gaza. Nikasema kumbe Mungu yani hapa kwenye kundi la watu, hesabu aliye mbele yako, pembeni mwako, anajua kuzidi. Nikakubali sijui. Kumbe mimi sijui. Mpaka leo mimi sijui. Kuna mtu fulani anajua zaidi yangu. Ukichukua mtazamo huo utafanikiwa sana ndugu. Kwa hiyo soma Biblia. Lakini ukitokea kwa watu wengi, jihadhari sana. Usidhani kwamba wewe unajua kuliko wale watu, utashangaa. Ndugu, utashangaa. Watu wamesoma dunia hii bwana. Nikasema kweli Mungu hatujui kama inavyopaswa tujue. Na hiyo imenisaidia sana hiyo. Kwa hiyo ndio huyu Apollo sasa. Amewaka. Bado bwana. Hawa kina Priska na Akila hawasomwi kwamba ni wasomi. Hawaelezi kwamba wao wamebobea chochote. Wana neema yao. Wakaona huyu amepunguka kitu fulani. Sijui kama mnanielewa wachungaji. Hawa wazee hawa, kina mzee Lolo hawa. Na sasa mzee, hizi zangu ni za ukoo. Hizi nyeupe nyeupe mzee Lolo, sishindani na wewe. Hizi za mama. Lakini zako ni za umri na utumishi kwa Mungu. Sasa hawa wazee waliostaafu hawa, kuna mzee mmoja simuoni leo hapa wa Iringa. Dule, kina mzee Dule hao, akina mzee Lolo hao. Usione amekaa kimya anaangalia kwa pembeni namna hiyo anashikashika videvu. Wana neema yao hao wazee. Ndio walikuwa nao kina Priska na Akila mbele ya Apollo. Hawakumzuia Apollo. Akaanza 26. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi. Hata Priscilla na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Kijana, hebu njoo hapa, kaa, tulia. Sisi wazee wako bwana. Mungu amekubariki wewe, una kitu cha Mungu. Lakini 1, 2, 3, 4. Chukua hayo. Nikupe siri moja ambaye mchungaji hukujua. Wakati nakwenda Sanjaranda, nimelisema mara nyingi sana kwa utukufu wa Mungu tu. Nimechaguliwa sasa kuwa mkuu wa chuo. Unajua unatoka chuoni tu unapewa nafasi kama hiyo. Mungu asipokusaidia unaweza ukayeuka. Ukasema kumbe mimi ndo mwenyewe bwana. Wazee wameniona, acha wewe. Achana na mimi kabisa. Wazee wameniona bwana. Nikafikiri nikasema ukuu wa chuo, mbona siwezi? Nikakiri kwa Mungu bwana, sijawahi mkuu wa chuo. Taba kutafuta kusoma sasa. Tumefanya kufanya utafiti. Nani daktari hapa? Utafiti. Basi kwanza nikatafuta habari. Mabuku ambayo yapo huko yanasema kuhusu marais wa vyuo vikuu vya Marekani, marais wa vyuo vikuu vya Uingereza. Sio mkuu wa chuo wa chuo vyetu hivi hapa. Kwa vikunifaa profesa, vikunifaa. Tafiti yangu ananiambia bwana, hakuna kilichoandikwa kinacholingana na kazi unayoifanya Sanjaranda. Nenda kwa mkuu wako wa chuo ukamuuliza maswali. Kwa nikaenda kwa mzee aliyekuwa mkuu wa chuo chetu pale Nairobi, Wilf Hildebrandt. Mzee, nimekuja bwana, nimepewa barua kwa, nimesikia hizo habari, tumefurahi sana hapa chuoni. Sasa sijui kuwa mkuu wa chuo na kuaje. Alicheka, kumbe alifurahi kwamba nimeuliza swali jema. Mkuu wa chuo nakuaje? Akaniambia hivi yule mzee Wilf, Daktari Wilf, unajua Mwita, mimi nimekuja kuwa mkuu wa chuo hiki cha PAC, Pan African Christian College, siku hizi ni chuo kikuu. Nimetoka kuuza katika bucha ya nguruwe ya baba yangu Canada. Kwa alipomaliza masomo yake hakuna kazi, hakuna wito wa misheni, bucha ya baba. Anauza bucha, kuchinja nguruwe. Kilo ngapi? Kilo 3. Pima.
Baadaye nikapata barua ya umisheni, kuna nafasi Afrika, ukuu wa chuo. Nikaenda kama wewe unavyotaka kwenda sasa, sina uzoefu. Lakini kwa miaka hii ambayo nimekaa nimejifunza mambo matatu na kuachia hayo. Mambo matatu kayafanya kazi George. Tafuta wanafunzi, udahili ule upanue. Tafuta waalimu kwa gharama zozote. Tafuta fedha za kuendesha chuo. Mambo matatu. Mengine kufundisha utafundisha, lakini hayo matatu ndio yawe malengo yako. Na kweli hayo ndio nilifanyia kazi. Hawa wachungaji walikuwa nasoma pale waliona mafanikio, hawakujua nimeshauriwa na mzee. Mzee kiongozi, mjuzi, mwenye uzoefu wa mambo hayo. Nikafanya kazi mambo matatu, nikakaa pale miaka 4, nafikiri nilifanikiwa na wenzangu kufanya ile kazi. Kwa hiyo hawa watatushauri bado. Utashauriwa na hawa wachungaji wako bado. Wasikilize. Wasikilize. Wataona, wana macho ya kuangalia mwenendo wako na mwelekeo, watakusaidia. Wasikilize, waheshimu, waone wao wanajua zaidi ya wewe, hata kama Mungu alikujalia ukainuka kidogo kimasomo. Sema hawa wanajua zaidi yangu. Na Mungu atakupa neema kubwa tu na atakubariki katika utumishi wako. Mungu atusaidie sana. Hebu tusimame kidogo alafu tuendelee. Haya, tuketi. Tunaenda mpaka saa 4:30, si ndio jamani eh? Kwa hiyo tuko vizuri. Kwa hiyo huyu akasaidiwa, walimheshimu, wakamwita pembeni, hawakumkosoa mbele za watu. Tunawaheshimu, heshimu wasomi waliomo kanisani. Mnasikia wachungaji eh? Kama kanisani kwako kuna judge mshirika, mheshimu. Mbunge mheshimu. Hata mtu mmoja anayesifiwa kwenye jamii ni tajiri kwenye jamii. Mchungaji wa ajabu ambao Usiwe tu na uwezo wa kufundisha ama kufundisha kwa usahihi, bali uwe na uwezo pia wa kuhamisha yale ulionayo kwa mtu mwingine, kwa kundi lako. Na tuliongea hayo mambo jana, tukasema ulikuwa ni mzigo wa watumishi wa Mungu, ni mzigo wa watu wengi, na wengi walijaribu. Musa alijaribu sana, Yoshua alifanya hayo alipoongea nao ile sura ya 24 Yoshua akahamisha, akaeleza, akatoa muhtasari wa historia yao, mambo ya Mungu. Mwisho akabana, kama mtaamua kurejea huko nyuma basi hiyo ni juu yenu, lakini mimi na nyumba yangu tumeamua kufuata Bwana. Alivyoongea vizuri, wakasema hapana, sisi tutamfuata Bwana. Akawa amefanikiwa Yoshua. Musa, Kumbukumbu la Torati. Nikawa nataka kupiga picha wakati mwingine, maana huwa tunachukua taswira za duniani kuweza kulinganisha, kuelewa maneno. Moja ya mambo ambayo tunayafundisha tunapozungumzia kuhusu ualimu ni kwamba kuna mifumo mingine duniani ya kidunia mizuri tu, kuna vielelezo vya kidunia vizuri tunaweza kuvitumia vinavyofahamika na watu kujenga hoja ya maandiko baada ya kutumia maandiko yenyewe vya kutosha. Unataka mazingira ya maisha. Nakumbuka wakati tuko na vita ya Uganda, nakumbuka Amina ametusumbua, wazee wetu viongozi wamekabili hiyo, wametoa mwelekeo. Sasa ikabidi wanajeshi sasa wao ndio wafanye nini? Wakafanya hiyo kazi. Nakumbuka niliona picha moja katika mpaka, nadhani ilikuwa ni mpaka wa Tanzania na Uganda maporini hivi. Alikuwa wakati huo nadhani alikuwa bado hajawa Meja Jenerali Walden, John Walden. Kwa na madevu kabisa. Mtu wa Iringa, alikuwa mwenyeji wa Iringa huko kwenu. Mbeya au Iringa huko. John Walden. Kuna ile sinema. Sasa anahamasisha askari kuvuka mpaka. Alikuwa anatembea tangu huko ana mikono namna hii. Anaongea. Watu wamekaa wanapiga makofi, baadaye wakasimama askari, hip hip hooray, hip hip hooray. Wakavuka mpaka. Walivuka mpaka Nimule. Waliendelea mpaka Nimule kaskazini mwa Uganda. Hamasa ya kiongozi. Na wakati Musa anamshaambia wewe hutaenda, anawaacha watu, alimwaga moyo wake wote pale. Jamani, msije mkamwacha Bwana. Mumkumbuke Mungu, matendo yake makuu. Alitupa maji katika jangwa la Sini, tukala chakula cha mashujaa, maana alituvusha bahari ya Shamu. Huko mnakoenda kuko hivi na hivi na hivi, watoto wenu msiruhusu waolewe na wale. Akamwaga ujumbe, akamwaga yote aliyokuwa nayo, akatoa tafsiri ya sheria, akamaliza kazi, alibwaga moyo wake pale. Kiongozi huyo anahamisha hamasa hiyo, akaipata kina Yoshua na kina Caleb. Hata kama utaacha watu 10 kanisani kwako ambao umeweza kuhamisha yale yote ambayo Mungu amekujulisha wewe, hamisha simulizi zile nzuri za kimaisha, zimwage hapo. Nilikuwa naongea na mzee Batenzi majuzi, ndio nikasema mzee, nilikuwa sikuelewi, sasa nimekuelewa. Barabara uliopita tafsiri ziko nyingi huko, sasa nimeelewa. Unajua amehama Mwanza, amekuja Dar, tafsiri nyingi zilikuwepo. Sasa nimejua kumbe ni Mungu alikupeleka Dar es Salaam. Lakini watu wengi hawafahamu. Sasa anamwaga yale, mimi nayasikiliza na nukuu chini, yatasaidia vizazi vijavyo. Kwa hiyo sasa Mungu akupe pia uwezo wa kuhamisha uzoefu wako kwa wale ambao ukipata kipindi cha kuhubiri, mwambie Mungu, leo nitaongea nini? Unajua kuna umri fulani ukishafika mtumishi wa Mungu umeshavuka yale maeneo ya ubabaishaji, umevuka maeneo ya usintofahamu. Wewe ni mtumishi wa Mungu sasa, una daraka la neno la Mungu, umemtumikia Mungu miaka mingi. Kweli Mungu hajakupa daraja fulani? Kichwa kimeanza kukosa nywele, ya dunia imeshaanza kutoweka. Unaanza kufikiria lini Mungu atanichukua niende mbinguni. Ukiugua kidogo tu unashukuru kwamba labda wakati umefika. Mkubwa ya mbinguni. Ukifika hatua hiyo sasa ndipo Mungu anakupa mambo ya mwisho. Usiwanyime watu mambo ya mwisho. Usiwanyime watu mambo ya mwisho. Waambie watumishi, waambie kanisa, watakao kote na kuyasikia na kuyafanyia kazi watafika mbali. Na hali yako ambayo umeitumia kwa Mungu itapata mwendelezo miaka mingi huko mbele. Kwa Mungu atupe uwezo huu. Na katika zama zetu za sasa tulizonazo ni zama za hatari. Siku za hatari. Na Paulo analeta hiyo kitu katika Timotheo wa kwanza sura ya 4. Sura ya 4. Alimwokoa Paulo akabadili ya kisheria lazima ya Injili. Akapenda kanisa anaacha la mataifa liko vizuri. Sawa. Akaona mazingira ya kanisa akajenga mafundisho yake. Unapata wapi mafundisho? Tumezungumza zunguka kanisa lako ndani ya kujenga fundisho njema tu, bila kurarua watu, bila kusimanga watu. Jenga fundisho ambalo watu waelewe, wafanye hicho. Alikuwa na hiyo. Anasema katika Timotheo sura ya 4 si umuhimu wa kujizatiti katika walimu wetu, kiwango kingine cha walimu cha kufundisha. Haya ambayo tumezungumza hapa ni elimu ya Kikristo, mafundisho ya uzima kanisani, malezi, makuzi. Lakini yako mengine mafundisho, tafuta neno zuri hapo, ya kulihami kanisa na ya kuhami ile injili. Basi Roho asema ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zinazodanganya, imeandikwa hapa zidanganyazo, na mafundisho ya mashetani. Alafu anafafanua, na hapa anazungumza vitu, kwa mfano ataambia watu waache gusia machache yalikuwepo kipindi hicho. So, ndio mambo hayo, na utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Basi amezidi kuongea mambo mengi hapa. Siku za mwisho za hatari. Ulimwengu wote sasa hivi kuna kila aina, nilisema jana, fikra, dini, imani, na hapo zimepenya na kuingia wa Kipentekoste, tena Upentekoste asilia. Hatuinui Pentekoste zaidi ya neno la Mungu. Watu wa kwanza waliitwa Wanazorayo sababu walikuwa wanafuata mafundisho ya Yesu Kristo. Wakaitwa Wakristo Antiokia sababu walikuwa wanamwamini Yesu Kristo. Kwa hakuna shida kuitwa Mpentekoste, na kitusababisha tu Pentekoste hatuwezi tukakionea aibu ikiwa Pentekoste umejengwa na Ukristo wa kibiblia. Ningetamani kila dhehebu la Kikristo lijizatiti katika Ukristo wa kibiblia, Kristo ambao unatafsirika kutoka Agano la Kale na Agano Jipya. Pentekoste ni miongoni mwa hao. Na Wapentekoste wanaandika, waandishi Kipentekoste wako wengi tu wazuri sana, lakini mmoja wa zamani zamani, Richard Wega, ameandika historia ya Pentekoste vizuri sana. Yeye anasema kuna miaka watu walikuwa hawa wanajulikana kama wanaotafsiri Biblia Kipentekoste. Akatengeneza akasema kuna mfumo mmoja wa utafsiri wa Biblia unaitwa utafsiri wa Biblia Pentekoste. Yaani wakajulikana wao wanaosoma Biblia wanaisoma vizuri na wanataka waitekeleze vile ilivyo. Na ndio Pentekoste ulivyoinuka, maombi yale na watu kusema turudie Biblia, back to the Bible movement.
Turudie Biblia, yale mambo ya Matendo 2, Matendo 3, kanisa la kwanza, mbona hatuyaoni siku hizi? Ujazo Roho Mtakatifu, ubatizo Roho Mtakatifu na kusema kwa lugha. Sasa Pentekoste huo wa Marekani ya Kaskazini, ile miaka 1904 kuendelea, ulikuwa unasema Mpentekoste ni mtu yule ambaye anapokea Roho Mtakatifu kwa ishara ya kwanza ya kusema kwa lugha mpya. Anapokea ubatizo wa Mtakatifu unaodhihirika kwa ishara ya kwanza ya kunena kwa lugha mtakatifu. Anaweza akaendelea kunena siku zote, lakini lazima ile ishara ya kwanza iwepo. Hao ndio Pentecostals, wa Pentecost asilia kabisa katika hiyo, na waandishi wao wengi waandika hiyo. Lakini miaka ilipozidi kwenda, Upentekoste ukawa na tafsiri nyingine. Kwa mfano, kila chakula cha Kihindi, chakula cha Dar es Salaam, ilikuwa chakula cha Kihindi katika nchi nyingine, sitaji nchi, kile sio cha Kihindi, kimechanganywa na mambo mengine, kina utamu utamu. Cha Kihindi kina pilipili nyingi, kile utamu bwana. Nikasema hii sio Indian restaurant kingine. Kwa hiyo Pentekoste ukaanza kupata sampuli nyingi tofauti. Kuna milegezo hapo, kuna mikazo hapo. Na tufika sasa, kumekuwa na mambo mengi, sitaki kupoteza muda hapa. Kulikuwa na wana karismata ambao walikuwa wanachukua baadhi ya mambo ya Kipentekoste, lakini sio Pentekoste asilia. Wanapatikana kwenye madhehebu mengi, wakawepo hao. Alafu akaanza kupatikana sasa wa Pentekoste mambo leo, ambao utakuta wengine hawana asili ya Pentekoste asilia. Wako wale ambao limeguka kutoka huko wakaanza madhehebu yao, hao wameendelea vizuri, wengine mapungufu yapo, lakini wameendelea vizuri. Wengine hawajawahi kuwa Pentekoste kabisa, hawana historia ya Kipentekoste, uzoefu, wakaanza Upentekoste. Kuna mapungufu mengi. Lakini sasa ulipofika, nikipata muda kesho nitajaribu kuonesha uchunguzi mdogo tunafanya. Tumefika mahali ambapo tuna Upentekoste uliopitiliza, na watu wameanza kuandika wengi tu, extreme Pentecostalism, Upentekoste ambao umevuka kabisa hata Upentekoste wenyewe wa Biblia wa kihistoria umevuka. Na kuna mambo mengi hapo tungeweza kusema. Mwandishi mmoja akasema kuna mtafaruku mkubwa wa kikarismata, kaandika kitabu miaka 2002, John MacArthur. Kuna mtafaruku mkubwa, kuna fujo ya ukarismata. Hasa tafsiri nzuri, kuna fujo, charismatic chaos, kuna fujo kwenye ukarismata. Akaongea sana, vitabu vingi wameandika watu wanashangaa Pentekoste hawa, kama alivyosema Paulo kwa Galatia, nani elewa lugha ambao mwingine. Kumbe wale wa Pentekoste asilia wameshika uasilia wao, utawabaini tu miongoni mwa Pentekoste, lakini wako ambao wameenda mpaka mrengo na upotovu kimaandiko. Elimu ya upotovu, elimu ya ukengeufu kimaandiko ni pale kunapokuwepo na ukweli nusu, ukweli nusu, pale ambapo fundisho linasisitizwa mpaka linapoteza ladha yake na msingi wake. Kwa mfano, ukifundisha uponyaji ukapitiliza, ndio utakuja kutuambia haya ni maji ya uponyaji. Umepitiliza vile zile standard za kibiblia za uponyaji umezivuka. Utatuletea turubai, utatuwekea mafuta hapo tukanyage miguu mitupu. Umepitiliza, umefunga ule bomba mpaka ukakata mfereji, maji yatatiririka tu. Ukisema njoo hapa mbele, alafu ukapanda juu ya migongo ya watu, umepitiliza. Njoni tuombe Mungu atuponye, ukaweka soli ya kiatu kwenye tumbo la mama mjamzito badala ya mikono, umepitiliza. Waachie wenye desturi hizo tangu historia yao, umepitiliza.
Majina katika huduma yako ambayo Biblia haiyazungumzii, umepitiliza. Wenyewe kutumia uaskofu imetuchukua miaka. Askofu tu. Hofu na tahadhari, kwenda kwa kutetemeka katika ulimwengu huu. Umepitiliza. Ukiweka majina ya mbadala katika utumishi wako umepitiliza. Ukisema wewe ni umeme mkali. Mkali. Na ndio maana hata haya majina ya makanisa, tunaambiaga watu muangalie sana. Ita jina la FPCT Bigwa. Hapa ni wapi panaitwa? FPCT Morogoro. Ukiita Yerusalemu, ukiita Genesareti haina shida sana. Lakini ukianza ile maneno moto moto, bonde fulani hivi, mlima fulani hivi, hapo unaanza kupitiliza. Ukiita kituo cha maombi unapitiliza ndugu. Huwa nasema kanisa lina mambo mengi sana, lina maombi, lina kuabudu, lina uombezi, lakini ukisema kituo cha miujiza umepitiliza. Na lazima tuseme kuliokoa kanisa mwaka 75 kilitoa kitabu dunia hii, Yesu ni shahidi wangu. Imeandikwa Mungu ni shahidi wangu. Ted Fricker, mwenyeji mmoja wa Uingereza, London, alikuwa na clinic zahanati, anasema kituo cha uponyaji. Wameenda watu wengi pale kuombewa na huyu Ted Fricker, na alikuwa anaomba kwa kuwawekea mikono. Wameenda watu wakubwa sana, wekea mikono wanapona, wekea mikono wanapona, kama ni mgongo umekatika. Ted Fricker alikuwa haombi kwa jina la Yesu. Kabla sijaokoka nilisoma hivyo vitabu, maana nilifanya kazi maktaba, nilipata na kukutana mambo mengi hayo. Nikasema huyu pengine mtu wa Mungu. Na ndio safari yangu wokovu ilipokuwa inazidi kukaza mwendo. Baadaye nilipoona anakosekana jina la Yesu, sasa mbona vitabu vyake si kama vya fulani vimejaa jina la Yesu, ninafunga. Kwa ukianza kituo cha miujiza, jamani, hilo si kanisa, itoshe kanisa. Kuna miujiza, kuna ibada za miujiza, haya fanya. Kuna ibada za maombezi, fanya. Kuna ibada za kuombea uponyaji, fanya. Fanya programu zote. Lakini kanisa lisiwe kituo fulani cha miujiza. Lakini watu wanatumia kwa kutokufahamu, na matumizi yao yakienda bila kudhibitiwa. Nashukuru kanisani wazee wamesema majina yaandikwe ya sehemu. Hata haya mazuri wamesema haya yanatuchanganya sana, Yerusalemu sijui nini yanatuchanganya. Tumesema wazee watumie majina Bigwa, Kigurunyembe, Mwembe nini hapa, Mwembe Msongo. Inasaidia sana. Kwa kuna kupitiliza matumizi ya chumvi, matumizi ya mchanga, matumizi ya nini ni kupitiliza. Sasa sisi walimu, sasa walimu wetu, wakati wetu wa sasa, wakati kuna hizi injili zinazodanganya. Hizi ni injili zinazodanganya. Ngoja tuseme jamani, kwa heshima na taadhima, unyenyekevu wote, hizo ni miongoni mwa injili zinazodanganya. Yesu alisema weka mikono. Mikono hii, mikono yangu, mikono yako. Sasa mguu wa nini? Nini? Kuvuvia kote mkono. Nafikiri viwango rahisi ambavyo Mungu ameweka katika utumishi wetu katika nyumba ya Bwana na maisha ya kiroho, viwango vyepesi, takuzidisha vizuri, ubaki katika mstari. Kwa hiyo kuna udanganyifu mwingi, na sasa umeingia ndani ya Pentekoste, na mimi napata mashaka huenda umekwisha penya katika FPCT. Sina hakika, nyewe mtaniambia. Nikipata nafasi kesho tutajaribu kuleta ya kauchuzi kidogo tulikifanya, uone shida ilivyo. Kwa kuna shida kubwa, na sasa mimi na wewe kwa kizazi chetu hiki tunatakiwa tufanye mambo mawili miongoni mwa mambo mengi.
Matendo 2. Matendo 2. Kanisa la kwanza liliyafanya, kanisa la historia liliyafanya miaka na miaka, na sisi tutafanya. Bado dakika 9 fika na nusu tutaenda vizuri. Siku Roho Mtakatifu ameshuka, majaribu hayachukuagi muda mrefu sana. Yanaanza pale pale. Siku Roho Mtakatifu ameshuka, kanisa lilianza kujaribiwa. Majaribu yalitoka nje. Roho ameshuka, amesema kwa lugha, watu wakaanza kusema vitu vingine. Walisema nini? Hawa ndugu wamelewa kwa mvinyo. Si ndio jamani? Mstari wa 14, mstari wa 12. Wakashangaa wote, Matendo 2:12. Wakashangaa wote wakaingiwa na shaka, wakiambiana maana yake nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo. Nini? Mvinyo mpya eh? Sasa imeshatupwa hilo. Kashfa imeshatupwa, upinzani umeshatupwa, kejeli imekwisha tupwa. Petro sasa mstari wa 14 anafanya kitendo ambacho nadhani ni wajibu wa walimu wote, viongozi wa kanisa leo. Pia Petro akasimama pamoja na wale 11 akapaza sauti akisema, enyi watu wa Wayahudi na ninyi wote lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani. Anakanusha. Kwa mwalimu wa kanisa leo lazima ajizatiti katika utumishi ambao unaitwa ukanushaji. Tuwe na uwezo wa kukanusha mafundisho potofu. Akakanusha, na hii akafanya mara moja, akafanya mara nyingi sana. Sivyo mnavyodhani, watu hawa wakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Ndipo akaanza kusaka kama tulivyojifunza hapa, akaanza kutafuta rejea. Tunatoa wapi maneno haya ya kusema kwa lugha? Asili yake ni wapi? Tunajengea hoja ya kuyasisitiza na kuyafundisha wapi? Sivyo mnavyodhani watu hawa wakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Anakanusha kwa ushahidi. Kwanza pombe hazinywewi sasa hivi saa 3 moja. Kwa hiyo hawajalewa hawa. Wanasema unapokanusha angalia mazingira ya hoja. Ipige hapo hapo. Kwa akakanusha, hii sio za watu kulewa. Lakini jambo hili ni lile lilonenwa na kinywa cha Nabii Yoeli. Anakwenda kwenye maandiko sasa. Haya mambo yanayofanyika hapa yana msingi wake wa kihistoria. Na watu wanaheshimu historia. Mambo haya yana msingi wa kihistoria. Yoeli alinena, kwa anafanya rejea. Baada ya kuweka huo msingi, akawa amenyamazisha kile kikundi, akaanza kuwahubiri sasa, anafanya utetezi. Kwa hapa alikuwa anapiga ndege, alikuwa anajibu hoja hatua mbili za mwalimu wa leo: mkanushaji potovu, kejeli wa mafundisho pinzani, na mtetezi wa kweli. Na silaha. Wewe una uwezo wa kukanusha. Jamani, Yesu akufundisha tuwape watu maji ya baraka. Sema bila hofu. Mimi hapa na nina ushahidi hapa. Yesu akusema tuwape watu maji, tuweke mikono yao hapa. Kuna mbadala mkubwa umepewa bila kujua. Wamepewa vifaa alivyotengeneza Mungu alivyoumba dunia. Wamepewa maji, wamepewa miti, wamepewa chumvi. Wamenyang'anywa jina la Yesu. Hatakubaliana na hiyo. Tutasisitiza huduma ya kanisa ya maombezi itafanyika kwa jina la Yesu. Yesu alisema kwa jina langu na mtaweka mikono juu ya wagonjwa wapata afya. Sio miguu, sio kuwapulizia, sio vitu vingine. Kwa mkafanye utetezi na mkakanushe. Huna haja kwenda mtaani Unaanza kukanusha mtaani, hewani hewani. Fundisha watu wako. Hapa hata kukamata wakakushtaki. Unafundisha watu wako na wangu ukweli. Wale wa mitaani atakawapeleka waache wapeleke wao injilisti kwa na walimu wataandika andika makala na vitabu. Wewe kwamba Yesu. Mwaka mara moja. Kule ugali anafurahi sana. Kumbe kuna siku moja akapita mhubiri asiye na utaratibu mzuri wa kufundisha watu. Akakuta kuna mahitaji kwenye familia hiyo yalikuwepo, akaambia mtafute chupa ya mafuta ya mzeituni nakuja. Wakanunua chupa nzuri ina lebo nzuri sana ya mzeituni kaiweka. Hawajamuita, mchungaji Mwita anakuja, hebu tumsubiri. Kwa mimi nimefika nchi ile siku mbili tatu, akanitoa tena nikaenda nyumbani kule. Baada ya chakula, sasa mchungaji, tulikusubiri sana. Wakaeleza hali ya mtoto wao alivyokuwa ana hali ya udhaifu mwingi. Tutafuta msaada kwa mhubiri mmoja, akasema tununue mafuta ya mzeituni. Tumeshindwa kuyatumia tulipojua unakuja. Tusaidie sasa hapo. Sababu leteni hiyo chupa. Inapendeza ile chupa ukiona mzeituni, nzuri sana. Nzuri. Nikasema hii chupa wekeni kumbukumbu ndani. Kumbuke tu. Kumbukumbu ndani wekeni tu. Mtoto aje tumwombee sisi sote. Tukamwombea, tukaweka mikono. Mikono! Tukamwombea, nikaondoka, nikaja nyumbani. Mwaka niliofuata nikaenda tena. Mtindo wetu ule ule kwenda kula ugali na maharage na wali. Nikakuta mtoto nasikia shuhuda zake. Shuleni kukimbia ni wa kwanza. Masomo sasa amekuwa mtu wa nne. Uchoraji anaonekana ni bingwa. Amechangamka, anaongea vizuri. Mungu kumbe alimgusa yule mtoto akamfungua bila chupa ya mafuta ya mzeituni. Kwa watu wamepewa mbadala wa Pentekoste, wengine twendeni tukawakomboe wa Pentekoste wetu warudie asili ya tendo na kuendelea. Hapo tutafanya kazi kubwa nzuri. Kwa hiyo tutakanusha. Tutasaidia watu wa kwetu. Huna haja kwenda kugombana na watu huko, achana nao. Saidia watu wa kwetu wa kanisani mwako wa Upentekoste asilia ambao uliibuka tena karne ile ya 20 ukianza kaskazini mwa Marekani. Ukateremka wa Swedish hao wakatuletea hapa. Maana hata baba yao alienda huko Marekani, Los Angeles, wakiwa na yule ndugu wa Norway, T. Barratt, Thomas Barratt. Wakapata uamsho huko na ujana mtakatifu, wakaja kueneza kule Sweden na Norway na Finland. Na ndio wamishonari hawa miaka 30. Kuna mtu ameandika kitabu kikubwa sana Marekani mmoja, kitabu kikubwa sana. Bandi anaitwa Mr. Bandi, kikubwa hivi. Misheni ya Waswedish kimataifa kuanzia miaka 30. Wakapata uamsho, wakatuma missionary, ndio wakaja hapa Afrika, hususan Tanzania pia. Wakatuletea sampuli hiyo ya Upentekoste asilia. Tuitunze. Tuitunze. Maboresho mawili matatu pale tunaitunza hiyo. Wengine wameharibika katika habari nzima ya Upentekoste asilia. Yale mambo ambayo tulifundishwa tuyaendeleze kwa kizazi kinachofuata. Tuachie hao hicho kizazi. Wazee wetu wamebeba, wametuachia. Akina mzee Mdachi wametuachia kule Musoma, na tutawachia wengine mapote tulipo. Na sisi tuwaachie, tusipoteze kizazi kilicho mbele yetu. Tuachie mambo wazee wetu walipatia vile vile, maana yametufaa sisi, yatawafaa na wao. Mungu atupe uwezo huo. Pale kanisani kwetu tangu niko Kurasini, nilipenda kuleta wazee wa makanisa yetu mikoani waje wahubiri pale, waone katika dini hii tuna wahubiri wa kila aina, lakini tuna wale ambao tunasema ni wazee.
Wasikilize kwa wale wazee, walipenda sana. Wanasikiliza mambo halisi yanawakumbusha kwamba wokovu wetu, Kristo wetu, kanisa letu lina historia yake na lina misingi yake ya kulisha. Kwa hiyo agizo ambalo tungeweza kusema maandiko yanatupatia, Yesu aliwapatia wanafunzi wake, ni pamoja na kuwafundisha kuyashika mambo yale ambayo yameamuriwa, na pia kuongoza kukanusha elimu mbaya ambayo imo kanisani na kutetea, kuthibitisha elimu sahihi ambayo imo kanisani. Mungu atusaidie sana. Tutakaporudi kabla saa 6 tuna kipindi tena, nadhani tutamaliza malizia mambo mawili matatu. Mungu asifiwe sana. Tusimame tushukuru Mungu.